Sema, kujeni tuseme ukweli. Tunasema kujeni tunene ukweli. Ni hapa tu utapata ukweli ya haki, hapa tu utapata ukweli unakasirika, ukweli ambao wewe hupendi. Lakini alhamdulillah, ukikufa kwa unasema ukweli. Alhamdulillah, if you die saying the truth, alhamdulillah. Afadhali kufa kwa unasema ukweli. Hapa tuko na MCA wa Kileleshwa anaitwa Robert Alai, anasema hivi: from 600K to 1.7 million uwizi hii. Anasema hii gari Ruto juzi alikuwa anaendesha pale, hii gari juzi Ruto alikuwa na launch pale. Anasema hii gari inapatikana kwa 600K, 600,000, 600,000 hii gari inapatikana nayo, lakini sasa hii Kenya wanauza hii gari au hii Kenya wanataka kuuza hii gari au Kenya watauza hii gari 1.7 million. Wameongeza pesa ngapi? Almost wamedouble. Eh? 1.7 million. Gari kama hii ununue 1.7 million. Gari hata bumps hawezi pita. Gari hata ushago iwezi enda. Hii gari gari ya town. Hata si gari ya Eastleigh. Hii gari ya town kwa sababu bumps ambao ziko Eastleigh hapa ni kubwa kubwa sana. Hii ni gari tu ya town pale. Town ho iende airport ikitumia express highway. Eh? Hizo ndio area naweza enda hii gari. Haya, tuendelee. Inaweza aje? Autopax Air yetu electric car to cost 1.7 million. Ukweli inafaa. The price of the Autopax Air yetu electric which will be assembly in Kenya set at 1.7 million. Hii gari itakuwa nafanyiwa assembly hapa, unanipata? Body part, body sijui ni watatengeneza body huko, so kukuja kwa assembly hapa, watakuja kwa assembly hapa, oni watatengeneza body zake pando, kando kando, injili kando, nini nini kando, nini nini kando, body kando, alafu inawekwa kwa ndege au itawekwa kwa meli, ikifika inapelekwa kwa nyumba hiyo factory au inapelekwa kwa hiyo nyumba house hapo. Alafu Wakenya ambao wanajiita ni engineer fake, wanajiita ni engineer document, wanajiita ni engineer paper, wanakuja wanafix assembly yake. Hii gari assembly yake itafanywa hapa, yaani kufix hii gari itakuwa na fixia Wakenya hapa, kama hizi zingine iko, lakini hiyo pesa wanauza.